Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, Mungu akubariki sana na Mungu akuonekanie na Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Apostle Collins, na leo nakuja kwako nikiwa hapa mlimani. Ni mahali ambapo mimi huja ili nikapate kutafuta uso wa Mungu. Nimeketi chini tu, somewhere just seated down. Nimeketi chini tu mahali ili nikapate kuzungumza na maisha yako, na niko na imani ya kwamba siku ya leo utamuona Mungu na sauti hii italeta baraka kwako katika jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu ambaye ninamwamini, huyu Mungu ambaye namtumainia, najua ya kwamba anaweza akakuinua na anaweza akakuondolea matatizo fulani katika maisha yako. Na siku ya leo ninajua ya kwamba wale ambao tunaenda kuongea ama kuwasiliana na wao, God is going to do something in your life. Maandiko inasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote yatafuata. Utafuteni kwanza the kingdom of God. If there is something important ambao unahitaji kutafuta kwanza ni the kingdom of God. Because most of us tumekuwa tukitafuta vitu ambavyo hatuvipati. What is the reason behind that? Ni kwa sababu tunazitafuta kwa njia gani? Hii ambayo unahitaji unaitafuta kwa njia gani? Watu wengi walipotoka wakawacha kumtafuta Mungu. Watu wengi walipotoka wakawacha kutafuta uso wa Mungu. Wakaanza kutafuta vitu vya dunia sana, wakapotea kwa manabii na mitume and all that, wakaacha kuitafuta uso wa Bwana kama anavyosema. Lakini yule mtu ambaye siku ya leo atajinyenyekesha, ndio maana nasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia maombi yao. Kuna mtu unanisikia, si kwamba eti Mungu alikuacha. Si kwamba eti Mungu alikuacha, mtazamaji wangu. Lakini tatizo ni kwamba tuliwacha kutafuta uso wake, tukaanza kutafuta vitu vingine ambavyo havina faida kabisa katika maisha yetu. And every person utakutana na yeye wanataka unabii. Kila mtu unakutana na yeye anataka unabii juu ya maisha yake. People only want prophecy. Watu hawataki kutafuta Mungu, watu wanataka wapate unabii. Na ndio maana Jeremia 14 Mungu anasema aje? Jeremia 14 mstari wa 14, nataka uone vile ambavyo maandiko inasema kwenye kitabu cha Yeremia 14 and verse number 14. Sikia, maandiko inasema hivi, tuanzie 13. Ndipo nikasema, ah, Bwana Mungu, tazama, manabii huwaambia hamtauona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa. Manabii wanakuja wanakuambia wewe uko sawa, wewe uko vizuri. Watu wanataka wapakwe mafuta, watu wanataka yani, these are the days ambayo watu wanataka watabiriwe vile wanavyotaka wao, sio vile Roho wa Mungu anavyosema na yule anayetabiri. Lakini watu wanataka watabiriwe, mtu anataka umuombee vile anavyotaka yeye. Tunaona watu wanaingia katika uongo, watu wanaingia katika mikono ya mitapeli, watu wanaingia katika mikono ya watu ambao badala ya kuleta suluhisho katika maisha yako anakuongezea kisirani. Sasa that is why I come to teach you and to let you know ya kwamba sometimes jipatie muda na Mungu, jipatie muda wa kutafuta Mungu, jipatie muda wa kuomba, because we don't pray, tunajikuta tunaingia katika mikono ya mikora. We don't like to fast. Hatutaki kutafuta uso wa Mungu kwa bidii. Maana anasema vizuri kabisa, tafuteni ufalme wake kwanza na hayo mengine yote mtaongezewa. Ukitafuta ufalme wa Mungu, utapata uponyaji. Ukitafuta ufalme wa Mungu utapata uzima. Ukitafuta ufalme, whatever you need you will get it. Why? Kwa sababu umetafuta kwanza ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. I know unaboeka because many people does not want teachings. Many people hawataki kufundisha. Watu wengi wanataka tu nabii, prophesy for me man of God, prophesy for me man of God. I'm not saying prophecy is bad. But now, tuna prophesy aje wakati umezama, uko katika kilindi cha dhambi? You are deep inside sin. Uko katika kilindi cha dhambi. Uko ndani kabisa, umezama kwenye dhambi. And you want us to prophesy. Ukiwa tu hapo ndani, mtu hataki atoke hapo, lakini anataka umtabirie akiwa tu hapo ndani. It is impossible. Sasa anasema ya kwamba hamtakuwa na manabii wanakuja wanakuambia tuna mambo ni mazuri, unaendelea vizuri, tuko na ibada. Ndio maana unaona ibada ya kupakwa mafuta kanisani kwenu watu wanajaa. Ibada ya kupakwa mafuta, ibada ya kuruka sijui keki, ibada ya kukula keki ya upako, ibada gani, watu wanajaa. Lakini ibada ya kufundishwa kuacha dhambi, very few people. I was talking to some of my followers pale TikTok. Wakati umekuja kufundisha neno tu la Mungu, upate kufundisha mtu, a very few wanakuwa live wanakusikiliza. But when you come with a prophecy, waambie watu leo nataka kutabiri, so many people. Na ukifuata hao watu ambao wanatafuta prophecy, they don't even have that, I don't know what I call it. Dada mmoja akaniambia, man of God, pray with me, mi nataka niende ng'ambo kwa ajili ya kazi. Nikamwambia ni sawa, nitakuombea. It was last year. Ni sawa, nitakuombea. So mimi nimekuwa nikimwombea tu. I've been praying for her by the way. So juzi akanambia, juzi this year tu, juzi I mean last week. Akanambia mimi nimepata barua, kuna mahali ni apply kazi nje, lakini sasa pastor niombee nipate passport. Now who does that? Wewe unataka uende ng'ambo na unajua kwenda ng'ambo I must have a passport. Sasa una hiyo passport, unataka utaendaje? Lazima uwe mtu ambaye unaelewa jinsi ya kupangilia mambo yako, jinsi ya kupangilia maisha yako, jinsi ya kupangilia. Even the spiritual life inahitaji mpango ulio mzuri sana. The spiritual life inahitaji mpango ambao umewekwa vizuri. Kama huwezi ukapanga your spiritual life vizuri, huwezi ukapanga maisha yako ya kiroho vizuri, haitakuwa rahisi. Mungu hapangiagi mtu maisha yake. And that is why, let me read hapa nimalize kwanza ndio nikusomee maandiko mengine. Aha, Yeremia 14 anasema, ndipo Bwana akaniambia, Mungu anaongea na Yeremia, akamwambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. There are prophets ambao wanakuja kwako kukutabiria uongo, kukuambia mambo ambayo Mungu anasema mimi, hiyo mambo anasema ni uongo, mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Bwana asifiwe sana. So kuna vitu, mtazamaji, wachana kwanza na hiyo sadaka kabla hujaitoa. Wachana kwanza na hiyo sacrifice kabla hujaitoa. Wachana kwanza na hiyo whatever you think ukifanya unafurahisha. Do you do that to make that pastor or whatever prophet you call them happy? Or do you do that to touch the heart of God? Whatever you do, why do you do that? Kwa nini unafanya hiyo kitu ambayo unafanya? Unaifanya mimi kama apostle, unatuma hiyo sadaka mimi Apostle Collins ni furahi, ama unatuma hiyo sadaka so that you can touch the heart of God? Most of the times tunatoa, tunafanya vitu ili tukaweze kufurahisha mapastors wetu, tukaweze kufurahisha manabii hao, tukaweze kufurahisha, but unakuta kwamba unabaki at the same place with the same problem, hakuna change yoyote inaonekana katika maisha yako. Number one, ulihepa kuomba, kufunga, you don't want that. Many people ukimwambia tu nataka tuingie, watu wengi ninaomba na wao, na unamwambia sasa, listen to me my sister or my brother, nataka tuingie kwa maombi ya kufunga kama siku, atakupatia masababu, atakupa masababu mpaka useme we, Mara sijui nini, mara mnaumwa na mguu, unajua natumia madawa za sijui nini, nafanya nini. Mtu anakupatia all reasons za kuavoid asipate kuingia katika ile kufunga. Lakini chapter 17 verse 21 of Matthew inasema mambo mengine haiwezi kutendeka kama hautakuwa mtu wa kufunga na kuomba. There are doors that will only be open through prayer and fasting. There are doors that can only be opened through prayer and fasting. And if you won't pray and fast, those doors will never open into your life. If you won't pray and fast, there are doors that will never, never open in your life. Can I repeat myself? If you cannot pray, if you cannot fast, there are doors that will never open in your life. Utahangaika tu, utateseka tu, utapitia hapa tu, utaombewa, utatoa pesa, utafanya nini, but there is only one thing that you need to do. Kumbe ungekuja tu utafute kufunga na kuomba na kutafuta Mungu, hiyo njia ingefunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kuwa unanitazama saa hii and you are like, ai, yale napitia, yale napitia. You are passing through that because you have not dedicated yourself to God. Kuna mtu I want to pray with you nikiwa hapa mlimani saa hii. The problem, you don't even listen to preachers, you don't even listen to teachings, you don't even want to listen. Hata nikamwambia nitumanie mahitaji yako saa hii niombe nawe, you don't want that. Unataka pastor atakaye kuja kutabirie akwambie upuzi. Lakini chanzo cha shida yako, wengine ni wachawi wao, wewe mwenyewe ni mchawi wa maisha yako. There are people ambao themselves they are witches. Wao ni wachawi wa maisha yao wenyewe. Wao ndio waganga, wanajiroga wenyewe. Akishajiroga anakuja niombee. Huyu mtu ukianza kuomba, ukiangalia kabisa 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 maisha yako, unakuta huyu mtu yeye mwenyewe ndiye anajiroga. Yeye mwenyewe tu anajiroga tu. Sasa mtu kama huyu utamsaidiaje? Even if it were you, utamsaidiaje? Na mchawi ni yeye mwenyewe. Sasa kuja mbele za Bwana mahali kama hapa, tafuta uso wa Mungu, mwambie Lord, I've come. Lord, I have come. I know I am a sinner. I know I did that and that and that. I know, Lord, but I have come. I want to see your face. Natamani nione uso wako. Natamani nipate uponyaji wako. Natamani nione ukiniinua, unitoe hapa, uniweke juu. Natamani niondoke katika. Wengine ulijiingiza, wengine uliingizwa hata pasipo wewe kujua. Maana kuna watu wengine wako sawa kabisa kushirikisha watu katika dhambi zao. My brother, my sister, the time is now. Maandiko inasema kwamba muda umefika, watakao mwabudu watamwabudu katika roho na kweli, in the spirit and truth. Wataniabudu katika roho na kweli. So many people doesn't want to kuabudu Mungu katika roho na kweli. I was with my papa nilipokuwa tunaongea about a topic called calling and ministry. Na ndio maana Biblia inasema kwamba maana ni wengi wameitwa lakini wachache wamechaguliwa. Nikiomba hivi naweza kuombea watu wengi sana. I can pray for thousands and I know very many people will watch this. But not all those people who watch this will be blessed or their lives will change. Bwana Yesu asifiwe sana. Una mahusiano gani na huyu Mungu ambao unataka akufanyia hayo mambo? Una mahusiano gani na huyu Mungu ambao unataka akubariki na hiyo ndoa nzuri? Because nobody wants a bad marriage. You want a beautiful marriage. Unataka ndoa nzuri. Unataka maisha imepangwa vizuri. But what do you, wewe mwenyewe hiyo maisha imepangwa vizuri unaitaka, yes. But what is the connection between you and the person that gives that good life?
What is the connection? Deal sana na hiyo connection yako na Mungu. Angalia sana the connection between you and God. Are you connected to that man of God ambao unataka kufungulie, akuombee hiyo njia ifunguke? Because God can do it, and the Bible tells us very well, nothing is too difficult for him. Hakuna kitu kinamshinda Mungu kufanya kwa maisha yako, nothing. Lakini kwa sababu mmeziacha njia zangu, listen to me. Wacha tusome hapa kwenye kitabu cha Hosea, Hosea 4. Inasema hivi verse number 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wa Mungu, you, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. My people are destroyed for lack of knowledge. Why do you lack that knowledge? Because you are not ready to be taught. You want miracle. Pastor prophesy, pastor prophesy. Even right now, I know you want me to prophesy. I will not. I will not. Until you understand, until ujielewe, until ukae ujiite meeting, ujielewe what a kind of a person you are. We ni mtu wa aina gani? Do you deserve that? Unastahili kupewa hiyo ambayo unahitaji, ama ni kelele umekuja kupiga? Do you deserve that? Maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa mbele ya mtu, lakini katika hiyo njia kuna mauti. There are things that you can do ukifikiri unafanya vizuri. Mtazamaji, be sober and listen to me. Kuna vitu unaweza ukafanya ukifikiri unafanya vizuri, lakini ile kitu ikakuelekeza miguu yako katika umauti, ikaelekeza miguu yako katika and that is why God is telling us, I put before you today uzima na mauti. God does not choose for anybody. Mungu akuchagulii maisha yako, kaa maisha yako ile unataka, mind tu business yako vile unavyotaka, lakini one day huyo nabii wako na wewe mtaingia katika pit ya mashaitani. Maana ulikutana naye barabarani akakutabiria, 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 you don't even care. Hautaki kujua anatabiri uongo ama ni ukweli. Sasa ni masaa ya sadaka, toa pesa, toa pesa. And then after that, maandiko inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, because you have refused, umekataa maarifa. Mimi nami nitakukataa wewe. Mungu anasema kwa sababu wewe umekataa maarifa yangu, nimekuambia ufanye hivi, ukafuata yako. Nimekuambia kuja tafuta ufundishwe this and this. Sasa umekataa maarifa yangu, ukafuata maarifa yako. Unajua kila mwanadamu anaonaga ako na maarifa yake. Everybody. And that's why unaona hata vita vinatokea huku kanisani, kwao mnaita manabii wanapigana huku wanararuana. Mwingine alikuja hapa aka vituko vituko. Because Mungu mwenyewe anasema umekataa maarifa na mimi unajua ukiwa na mtoto hapo kwa nyumba na huyu mtoto kila ukimkanya hakusikiaki. Ukimwambia fanya hivi anataka afanye yake. Ukimwambia twende hivi anataka aende. Hataki kukaa pamoja na wenzake. Hataki kukaa pamoja na ndugu zake. Hataki, huyu mtoto tu ako arrogant. Sasa inafikaga masaa unasema kama mzazi, mimi nimenawa mikono, nimekuacha, ishi maisha vile unavyotaka. And that huyo mtoto hakunaga siku anafanikiwa. Mpaka ile siku atajua who is my mzazi. Hakuna siku hata awe arrogant aje na uwe wewe si ujaribu, si uko na pesa, si uko na gari, si umejenga nyumba yako, si unaona umeoa. Haya, end ulete arrogance kwa mama yako. End ufanye arrogance kwa wazazi wako. You will never make it. You will never make it. You can never make it. Sasa Mungu anasema kwa sababu nyinyi mmekataa maarifa yangu, nyinyi mmekataa maarifa yangu, na mimi Mungu nimewakataa. Kwa kuwa Na mimi nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Ndio maana umeenda kwa hiyo kanisa 10 years. Nimekwambia nimeketi tu hapa chini. Umeenda kwa hiyo kanisa 10 years na hakuna change. Maana hata nabii wako alishasahaulika na Mungu. Na ukishasahaulika kama baba, Mungu anasema hata hao watoto wako nitawasahau. That is why you are in that marriage and nothing is moving. Watoto umesomeshwa na CDF ikafika mahali ikakataa. You are passing through a lot. Why? Because ulimkataa Mungu, ukakimbilia manabii. You don't want to be taught. Sasa ukitaka tu kufungua kanisa na ukue haraka, fungua kanisa ya unabii. We tabiria watu tu, hata akija mlevi mtabirie, akija malaya mtabirie, akija nini mtabirie. My friend will grow very fast. But sasa fungua tu mahali na uanze kufundisha. You teach the word. Ai. Usipochunga unaifunga. Maana hawata kusupport, hawatafa. Sometimes I ask God before ni venture katika kazi yako, naomba support kubwa ya kazi yangu, kazi yako itoke kwako. And by this some people think ya kwamba ninapotoa sadaka, hata ninapotuma hii sadaka nina support. You can never support God. You can never support God. It is you that you need the support from God, but you can never support God. Natoa hii ni support Mungu. Walijaribu kushika akina Akan, I don't know who is that. Kushika ile sanduku la agano hivi, walikufa. Waliona imeenda hivi inataka kuanguka, wakasema hey, wacha tuisupport. You can't support God. Walikufa kwa sababu ya kuguza sanduku la agano, ati wanasaidia Mungu sanduku lisianguke, Mungu asije akaibika. Mungu hawezi akaibika. Wakati unamwacha ni wewe utaaibika. It is you that will be put to shame. It is you that will be put to shame. Mungu hawezi aibika na Mungu aibikagi. Mpendwa, nataka nikwambie, tafuta ufalme wa Mungu. Kuna mambo mengi ambayo hujayaona katika maisha yako. And God wants to do those things in your life. Mungu anataka kubadilishie maisha. Mungu anataka kuinue. Mungu anataka kutende mema. Mungu anataka kupanguze machozi. Mungu anataka aone ukiendelea vizuri. Mungu anataka aone ukipenya katika hiyo whatever you are doing. But the problem we have, we are not ready to listen to his voice. We are not ready to pray. We cannot take our time and pray. We want prophecy. Let us change our ways. Tubadilike. Maana kwa sababu tumemkataa Mungu, tukaanza kutafuta wanadamu. 17 verse number 5. Is it Acts of Apostles 17:5? Amelaaniwa. 5:17 or 17:5. I think it is Matendo ya Mitume. Acha nisome hapo tu. 17. Let me check on 17 verse number 5. I think it is there. No. It is 5:17. Mambo ya nini? Matendo ya Mitume 5 number 17. It is not there. Mtu anisaidie kuelewa hapo mahali. Unajua, maandiko inasema ya kwamba kwa sababu amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Maana amemwacha Mungu moyoni na akamkimbilia mwanadamu. So a curse is being pronounced to such a person. Leo natamani kuongea na mtu ambaye anataka muone Mungu. Leo natamani niongee na mtu ambaye unataka uone Mungu akifanya kazi katika maisha yako. Leo nataka niongee na mtu ambaye unasema enough is enough. I want to see God in my life. Inaweza ikawa the whatever you are in right now, Si hali ambayo inapendeza. Inaweza ikawa kile uko ndani saa hii sio hali ambayo inapendeza. But I have one thing to tell you. That when you put your trust in God, hallelujah. When you put your trust in God, when you put your trust in Jehovah, shalababozika yanta, ukiweka tumaini lako kwake Mungu, mpendwa, hautashindwa. Hata hali ije ambayo inakaa ngumu aje, hautashindwa. Hata hali ije ambayo imeshinda kina nani na kina nyanya na kina babu, hautashindwa. God will make a way mahali ambapo there is no way. God will open gates for you. Tafuta kwanza ufalme wake, nayo mengine yatakufuata. Nasikia kuomba na watu, muda ni mchache tu. Muda ni mchache tu, nasikia kuomba na watu. Alafu yule ambaye unataka nikusaidie niombe na wewe, take that number. Hiyo namba unaiona hapo chini. Hiyo 0728 453 795. That is my number. Take that number. Let us talk. Tuongee. Angalau nione kama naweza kukusaidia tu. Na ukiona haina maana, wachana nayo. But ukiona kuna kitu naweza kukusaidia kwa maisha yako, take that number. Call me so that we can pray together. Maana naona kuna mtu Mungu anamtafuta ambadilishie maisha. Kuna mtu Mungu anamtafuta amuinue kiwango kingine. Kuna mtu Mungu anamtafuta achange story yako. Kuna mtu Mungu anamtafuta akupe jina kama wale wengine. Who said that you cannot go beyond that? Nani alisema huyo? Huyo nani aliongea akasema ya kwamba wewe huwezi ukapita hicho kiwango? You can go beyond that level. But what you need ni mtu wa Mungu akunenee baraka, akufungulie hizo njia ambazo wanadamu walizifunga. Nataka kuomba na mtu ambaye uko na sadaka yako. Natamani utumie hiyo namba ama utumie hiyo till number. Ukitumia hiyo till number nitapata namba yako na itakuwa vizuri sana, and I'll pray back with you. But also you can use that number, send money, ama utumie hiyo till number iko hapo na utabarikiwa sana. Hiyo till number ya 8262 930, 8262 930, ama hiyo namba. Chukua sadaka yako tu uniambie, man of God, ukiwa hapo mlimani nitamkie kitu, and I'll be so happy. Kuna mtu maisha yako haitabaki kwa vile tena. Wacha nikuombee, alafu ukitaka unaweza nipigia simu tukaongea zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu ambaye amekuwa akinitazama mahali popote walipo. Bwana, kuna mgonjwa, kuna mwenye hana kazi, kuna mwenye hana ndoa, kuna mwenye wana mahitaji mbalimbali. Mwingine anataka mtoto, mwingine anataka watoto wake. Bwana, uwasaidie sana. Ninaomba Bwana, nikiwa hapa mlimani, kumbuka huyo dada, kumbuka huyo ndugu, na umuonekanie katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninajua ya kwamba unaweza na hakuna jambo lolote iliyo gumu mbele zako. Msaidie, mtetee, mpiganie. Na Bwana, nikipata ushuhuda, sifa na utukufu zitakurudia. Hata huyu ambaye ako na sadaka yake anakwenda kutuma, nimebariki hiyo sadaka. Mahali anatoa muongezee maradufu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wapendwa hawa, asante kwa ndugu na dada hawa wote, wabariki, wasaidie, watetee katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bas, Mungu akubariki sana na Mungu akulinde na Mungu akupiganie katika maisha yako. God bless you. Tukutane tena kwenye kipindi kingine siku nyingine ijayo. Bye bye. Shalom.